Hujambo mpenzi mtazamaji wa kipindi cha Tujifunze Kiswahili, na ukaribisha kwa moyo mkunjufu ili tuweze kudadavua mada ya leo. Na ili kupiga jeki na udadavuzi wa mada ya leo, tunaye studioni Mwalimu Fred ambaye atakuwa anaangazia ukanushaji kwa kina zaidi. Labda Bwana Fred utaanza kwa kutueleza, je, ukanushaji ni nini? Kisha baadaye nitakupa sentensi mbili ambazo utatupa ukanushaji wa moja kwa moja.
Naam.
Karibu.
Taibu kabisa. Asante sana mwalimu Bwana Francis Onyingwa, mwalimu mwenza wa lugha ya Kiswahili. Na ukanushaji ama kukanusha ni kupinga ama kukataa. Kukanusha ni kupinga ama kukinzana na hoja ambayo tayari imeshatolewa. Kwa hivyo kupinga, kukanusha, kukataa, kukinzana ni maneno mamoja, yani visawe, maneno tofauti ambayo yana maana sawa. Kwa hivyo moja kwa moja naomba uniulize swali ambalo umetarajia kuniuliza.
Asante sana. Naomba ukanushe sentensi ya kwanza ambayo ni kuimba kwake kulinifurahisha. Kuimba kwake kulinifurahisha.
Naam. Vizuri sana mwalimu. Tunaposema kuimba kwake kulinifurahisha, tukikanusha itakuwa kutoimba kwake hakukunifurahisha. Naam, neno kuimba ni kitenzi jina. Kitenzi ambacho kimewekwa kianzio cha kuu mwanzoni, yani kinakuwa inabadilika na kuwa sasa si kitenzi bali kinakuwa sasa ni nomino. Kwa hivyo neno kuimba ni kitenzi jina, na tunapokanusha vitenzi jina tunatumia pale kiambishi to. Kwa hivyo kuimba kwake kulinifurahisha, kutoimba kwake hakukunifurahisha.
Asante sana kwamba kigezo kikuu pale ni kuto.
Naam.
To pale ipigiwe mstari zaidi.
Vizuri. Naam.
Sentensi ya pili, shule ambayo inajengwa itakuwa nzuri.
Vizuri sana. Shule ambayo inajengwa itakuwa nzuri. Pale tunapokanusha itakuwa namna gani? Shule ambayo inajengwa haitakuwa nzuri. Pale kumbuka kuna kirejeshi amba na kitenzi ambacho kinafuatana na kirejeshi amba moja kwa moja katika sentensi huwa hakikanushwi. Kwa hivyo shule ambayo inajengwa itakuwa nzuri, tunapokanusha itakuwa shule ambayo inajengwa haitakuwa nzuri.
Asante sana Mwalimu Fredi kwa kuangazia mada hiyo kwa kina zaidi.
Naam.
Hadi wakati mwingine, Mungu akujalie wewe na hali zako.
Nashukuru sana. Nashukuru, asante.
Haya, karibu.